Anatunga uongo kuja kuambia Watanzania sasa, unajua H Baba alikuwa hivi, kasoro yake ni moja mbili. Mimi nayo mengi, nitakuja nitatema yote. Yaani hapa sijaongea bado. Ongea ukamaliza siku zote. Subiri mtu aje ajibu, alafu uje uongee. Mimi sasa hivi nazungumzia kuhusu attitude yangu, kwa nini sikulipwa na kwa nini amefanya hivyo, sio kitu kizuri. Mimi leo kinaonyesha sio maendeleo yako wewe. Eti mimi nina hiki, nina hiki na maisha mazuri, unaonyesha watu wa Instagram. Mimi nakuona bado ni mshamba. Kwa sababu kama mimi mwenyewe ambaye ni kaka yako nimekupambania, nimekupigania, mimi silali usiku kucha. Hey, ndugu yangu.
H Baba, lakini pia
Maisha haya.
Okay, sawa.
Nimeyashangaa
To clear the air. Umesema umegawa milioni 10 au sio? Kwa Harmonize ilikuwa ni hivyo hivyo. Umegawa milioni, Harmonize kanipa milioni ngapi, kanipa milioni ngapi? Tulikuwa tunayasikia by the way.
Wapi? Nilikuwa nakwambia mimi sitembei mfukoni chini ya CS.
Milioni ilikuwa ni milioni 10, sio kama Harmonize alikupa milioni 10.
Nilikuwa naongea kabisa. Jamani, mimi sitembei mfukoni bila milioni 1.
So Harmonize alikupa hela.
Nilikuwa nazungumza, sio eti nimepewa na mtu ndio niseme eti huyo mtu kanipa eti nakaa nao mfukoni. Hapana, nilikuwa nakwambia mimi mwenyewe binafsi. Uzuri Mbengo kaja Mwanza, wewe ndio hujaja Mwanza. Wengi wanakuja Mwanza au wamekuja Mwanza.
Yeah.
Ndugu zangu wa Bongo Touch na wamekuja Mwanza. Ni kwamba ni fursa, wewe njoo Mwanza, ni fursa. Unamhoja H Baba, unapata vitu vingine vipya. Uangalie na maisha ya H Baba anaoishi kule. Sio eti kwa sababu yuko da basi tukamwona H Baba tukachukuliana poa. Hapana.
I know.
Mimi na heshima zangu, naheshimika nyumbani, nipe heshima yangu sasa. Sio nidhulumu mimi. Mimi na watoto mdogo wangu. Mimi na watoto na familia na wazazi. Usinidhulumu.
Okay.
Lakini leo mimi alichokifanya Nasibu jamani, tumpe heshima yake.
Chamoto.
Nasibu ni kijana ambaye ana roho nzuri sana. Mimi sikutegemea hilo kwa sababu ni mtu ambaye watu wengi walinichukulia tofauti sana kwamba H Baba hawezi kupokelewa, H Baba hawezi kufanya nini. Nasibu ana hizo. Nasibu mtu wa watu kabisa kabisa kabisa. Yaani kadhihirisha kwamba hana tatizo na mtu.
Okay, sawa bana. Heshi sawa, Nasibu ni mtu wa watu na nini. Mimi nafahamu ni mtu ambaye anapenda maendeleo na umekuwa ukapongeza watu kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Mdogo wako bana amepiga hatua kwa yule mwanamke ambaye anayempenda.
Nani?
Harmonize sio kwa ubaya, alikuwa ni mdogo wako bado pia ni mdogo wako.
Yani nani?
Harmonize amepiga hatua yani kutoka kwenye single mpaka kutoka kwenda kuoa.
Kwenye nini? Hatua?
Hatujaona tukimpongeza mdogo wako ule. Si unajua tena kile Diamond alikuwa anampongeza pia kwa mazuri, ataka tu kwa msupport.
Wewe umesema single.
Kutoka katika ile maisha yale ambayo sasa hivi kama kambisha mtu pete nini inatambulika.
Alikuwa single? No, alikuwa single.
Alikuwa na mahusiano actually na Brianna, wakaja akaachana, akatokea mambo mengi, KAJALA nini, nowadays wamerudiana na kumvisha pete, nataka kumoa, ni hatua tuna imani. Wewe ulifanya hivyo, umeoa na nini na nini enzi hizo bwana, tusikupue makaburi hapa kina nani Irene ya.
Hapana.
Tusikupue makaburi sawa.
Irene ana heshima yake, sikuwahi kumuoa, ni mwanamke ambaye ana maisha yake.
Basi ndio tumesema tu
Mimi namheshimu sana. Ni kwamba issue ni moja tu ambayo tunaizungumzia wewe, lakini mimi nataka nikuulize kitu. Mimi sidhani kama na sijui kama Harmonize ndio sasa hivi anaingia kwenye mahusiano rasmi. Ndivyo ilivyo
ayala kutambulika mpaka kupishana pete, maana ni ya kwamba kama tusema ni kama posa fulani vya kimtindo sawa, ni hatua moja hiyo, japokuwa alishaoa.
ya kutambulika. Okay. Okay. Sawa. Sawa. Unasahau kwamba alishawahi kuoa.
Nimesema alishawahi kuoa.
Wakati anatoa talaka zake uliziona?
Hapana, hapana, ndio.
Alikuonyesha? Hamjui. Sasa kama hamjui bado ni mume wa mtu.
Kwa Harmonize bado mume wa mtu.
Ai, kama hamjui bado ni mume wa mtu. Aliwaalika kwenye harusi, si mlialikwa?
Hapana. Ya harusi tuliona.
Kwenye talaka mmealikwa?
Hapana,
Nani anajua kwamba alitoa talaka tatu? Si hamjui?
hatujawahi kulisikia leo, exclusive
Na mimi mwenyewe sijui. Kwa hiyo ukiniambia sijui anataka kuoa, sijui kamvisha mtu pete, mimi au siyajui. Mimi nachomjua ni yule wa kwanza kwa sababu ndo mke wake. Mimi sijui, mimi sijui habari za kwamba yeye aliwahi kutoa, alitoa talaka tatu, mimi sifahamu.
ambaye ni Sara.
Japo hayo ni maisha yake binafsi, lakini mimi sifahamu. Mimi nachojua yeye bado ni mume wa mtu. Ni issue ndogo. Sababu ingekuwa ni issue kubwa, mimi ningekuwa najua mpaka dakika hii.
Okay, sawa.
Kwa sababu mimi nafuatilia hivyo vitu, ningekuwa najua, lakini sifahamu hiyo taarifa wala sijui hiyo taarifa.
Okay.
Taarifa ninayojua mimi ni ya Yanga kachukua kombe. Na lile basi wamekaa wachezaji juu wanapungia watu mikono.
Na Mayele wanatetema.
Hiyo ndo taarifa ambayo naijua.
Issue Harmonize na KAJALA hujaisikia kabisa.
Sijui. Ila kama kuna kitu wamekifanya, kuna watu wanafahamu, wajipongeze wao. Ila mimi sifahamu, siwezi kutoa pongezi ya kitu ambacho sikijui. Kwa sababu usiwe mnafiki tu kashadadia, hapana, mimi sijui na sijui kinachoendelea. Wakati wanatongozana nyewe mliitwa.
Hapana.
Naomba niulize nyinyi waandishi wa habari, wakati wanatongozana mliitwa?
Tukwe
Ila hizo ni issue za personal kabisa.
Personal. Personal ni nini?
Binafsi.
Binafsi. Binafsi, si ndio?
ni private yao tuseme.
Wakati wanaachana mlijuaje?
Tuliona kwenye pages maugomvi. Nakumbuka wewe ndio mtu wa kwanza kuposti video wakati Kajala na mwanaye wanapelekwa Central pale Oyster Bay, na wakasema kwamba usiku huu ni hivi na hivi, umetoka airport tukawapeleka, ulikuwa unampigania mdogo wako, bali wakuchafuliwa kwenye mitandao, ili watu walikuwa wanasadiki hivyo. Sasa ndio hivyo wamerudiana bwana, wakati unachana tuliona.
Ndio narudi sasa. Kwa hiyo wakati wanaanza hamjui, ni issue ambayo ni binafsi, si ndio? Walivyoachana ndio mkajua, si ndio? Wamerudiana tena ndio mmejua. Kwa nini wakati wanatongozana hamkuwepo? Kwa nini mtu aseme leo naenda kumtongoza fulani? Si unataka jamii ijue? Msamaha ndio mmejua. Basi naombeni na wakiachana pia msiwaseme vibaya.
Kwa hiyo umeweka neno kuachana, ina maana unahisi kwamba ataachana?
No. Kwa sababu kuna wasanii wanapeleka maisha yao kila kitu ni Instagram. Kila kitu public. Kila kitu watu wajue. Mahusiano, mimi nataka tunaambie kitu kimoja. Mimi niko real sana. Kidogo tunataka tunawaambia mwanamke unayempenda. Mwanamke unayempenda mnapendana. Uwezo ukavua nguo na mwanamke akavua nguo, mkapiga picha, mkapost, afu baadaye mnavishana pete. Yaani unamwandaa kuja kuwa mke. Wote mmevua nguo na ukavua nguo afu mnapiga picha. Afu baadaye mnasema mimi na wewe tunapendana. Mnapendana kweli? Au mnataka kupendana tu kwa sababu ya Instagram? Mimi nataka tu nimwambie mdogo wangu kwanza angetulia, arelax, afanye mziki wake. Mambo ya mahusiano haingiliwi na mtu au ni maisha yake binafsi. Afanye anachojisikia, ila watu wanataka mziki wake. Haya mengine ni yeye kaamua, haingiliwi na mtu. Wala mimi sitaki kuingilia mambo yake wala hata siyajui, lakini nachotaka kusema taarifa ya kule mimi sijui. Ningekuwa naijua ningeizungumzia hapa, lakini mimi sijui hiyo taarifa ya kule. Jamani, mtanisamee kwanza kwa hilo, sina hiyo taarifa. Taarifa unaojua mimi Diamond yuko Ulaya sasa hivi anapiga mashow. Ndio taarifa ninayoijua mimi. Ndio taarifa kubwa.
Okay. Baba, tuzungumzie kuhusiana na hizo taarifa ambazo unazijua. Kipindi ambacho Harmonize aliyekuwa mdogo wako hapo awali na Kajala wanaachana, kulikuwa na maneno kwamba upande wa pili, upande wa WCB walisababisha kuvujisha zile video na kuweka utengano kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Wewe ulikuwa kule, hili jambo lina ukweli?
Mimi sioni sababisho. Mimi naona ni maneno ya watu, sio sababisho. Kwa sababu bwana, nikwambie kitu kimoja kizuri sana. Aliyepiga video call nani?
Yeye mwenyewe
Harmonize alipiga.
Narudia tena, aliyepiga video call nani?
Alikuwa msanii ambaye anaitwa Harmonize.
Harmonize
Sasa anamlaumu nani?
Lakini kuna kwenye nchi yetu kuna privacy.
Twende taratibu basi. Unaenda kumlaumu nani?
anamlaumu Bigi kwamba alihusika kuvujisha zile video.
Sorry, alikuwa na mlaumu wa Rayvanny.
Hawezi. Ngoja mimi niwaambie kitu kimoja kizuri sana. Kama unajua nchi yako ina utaratibu wa maisha binafsi yako kwako wewe, kwa nini upige picha alafu uonyeshe jinsi ulivyo wewe? Hiyo ipo.
Kikosi hilo tunaenda kwenye
Sasa baadaye unamlaumu nani? Usilaumu watu, usisingizie watu. Hizi lawama za kupeleka si kila kitu Diamond kafanya, Diamond kafanya kitu gani? Hajafanya hicho kitu. Mimi nilikuwa kule naongea ukweli, hajafanya hicho kitu wala hahusiki.
Ray,
Hahusiki. Hahusiki na issue gani sasa? Si wewe ndio umepiga video mwenyewe. Yeye alikuwa hajui kama mtoto, hajui kama yule mtoto ni mtoto wa mtu wake. Yeye alikuwa hajui. Yeye alikuwa hajui. Atuongee sasa. Alikuwa hajui ni mtoto wake. Unapigaje simu alafu unajionyesha vile? Ndio maana niwaambia yale sio ya kuingilia. Leo hao hapo.
Mrudiano.
Wameenda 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 wameenda, wamegombanisha watu wamegombanisha. Yaani watu ndio wamegombanishwa yani. Alafu wenyewe hawa hapo wanarudiana. Wewe ulishawahi kuona lini umesikia eti msamaha kurudiana eti na mwanamke ni gari? Ushasikia?
Renji mbili zile.
Msamaha wa kurudiana na mwanamke ni gari. Yaani unamkosea mwanamke, unamchukua yeye na mwanae unaweka ndani wote, alafu baadaye unaanzisha kesi, kesi pia haieleweki, alafu baadaye tena unarudi tena unalianzisha tena. Eti unasema kwamba msamaha ni gari. Msamaha ni gari.
Watu wanaamini hivyo kwamba unapoomba msamaha lazima utoe kitu cha kuafford ule msamaha.
Unamuona huyo mwenye jezi? Kaka yake kabisa na Harmonize.
dereva wa Wasafi Media.
Kaka yake kabisa. Kaka yake tumbo moja, kaka yake. Aliongea nini?
Swala noti ku tuendelee.
Okay, H Baba pia.
Baba.